Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Ninaomba tu utegee na kusikiza na kufuatilia hii kanda kuanzia sekunde ya kwanza hadi dakika ya 10 ili nikueleze vile mambo yalivyo na vile nitatamatisha hii kanda ili kujua ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika siasa zile ambazo zinaendeshwa humu nchini. Tarehe 16 mwezi huu wa pili mwaka huu wa 2025, uchaguzi wa kutafuta nani atashikilia kiti cha uwenyekiti katika tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU, uchaguzi utafanyika. Na tumeambiwa kinyang'anyiro ni kati ya Raila Odinga kutoka taifa la Kenya na Mahamud Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti. Lakini kuna habari ambayo imefichuliwa humu nchini kuhusiana na Raila Odinga, njama yake kisiasa katika taifa letu la Kenya. Ikiwa atashindwa katika kiti cha AU, ni kipi ambacho kitafanyika? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ninakuomba utupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, na kusihi kwa heshima kubwa ukaweze kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa, na unaweza sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Edwin Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Amekuwa akiilaumu serikali ya Rais William Ruto kwa muda mrefu, na tumekuwa tukisikia kuna tofauti katika chama cha ODM, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo hakuna tofauti. Kwa nini nasema hivyo? Edwin Sifuna hatujaona kiongozi wa chama hicho cha ODM ambaye ni Raila Odinga, ingawa sasa hivi kinashikiliwa na kiongozi kaimu ambaye ni gavana katika kaunti ya Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o. Hakuna yeyote ambaye amesema Sifuna anakosea wakati anasomea serikali ya Rais William Ruto, wakati anasimama anasema ya kwamba Ruto hatachaguliwa 2027. Now, I want to put this into perspective, maana kuna wengine wanasema ya kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, wanataka kujua ukweli halisi wa mambo. Ndio maana nikasema ya kwamba nifuatilie hadi dakika ya 10, hapo ndipo nitatamatisha hii kanda. Tumeona deputy party leader katika chama cha ODM, maana tuko na party leaders katika chama cha ODM wako watatu. Sasa gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni Paul Simba Arati ni deputy party leader ama kiongozi msaidizi katika chama cha ODM. Amesema ya kwamba katibu mkuu Edwin Sifuna chochote ambacho anazungumza yeye anazungumza kama mwana ODM na ni msemaji wa chama cha ODM. Tumsikize.
Because I've seen many attacks to the Secretary General of ODM, Senator Sifuna. All of you, you know that Senator Sifuna is the Secretary General of ODM, is the official spokesperson of the party. I want to call upon all those other people outside there who are making noise. Leave Senator Sifuna alone. He speaks the mind of the party. This is important to note. He speaks the mind of the party. And we are not yet there. We will give a position. I know therefore that those ones who believe that Baba is going to AU, now they want to misbehave. They want to become sellouts.
Sauti hiyo ni ya Paul Simba Arati ambaye ni deputy party leader wa ODM. Amesema chochote kile ambacho Sifuna anasema ni halisi, ni halali. Deputy party leader wa ODM mwingine ambaye ni seneta katika kaunti ile ya Vihiga, Godfrey Osotsi, na haya amesema hivi: chochote kile ambacho Edwin Sifuna anazungumza ni cha ODM. Wachana na mambo ya wakora kwamba kuna tofauti katika chama cha ODM. Tumsikize.
Let me also be very clear in line with what I've just said, that Honorable Sifuna is the official spokesman of the party. After the party leader, the official spokesman of the party is the Secretary General. A lot of things that Sifuna speaks, he speaks on behalf of the Central Management Committee. Sometimes I get upset that we meet a Central Management Committee and issue a statement which is read by the Secretary General. And immediately after that, Sifuna is attacked for having read a statement that has been processed by the Central Management Committee. I think that's out of order. And when Sifuna speaks in our official meeting, it is the party that is speaking. I'm asking those members who have come out with personal attacks on the Secretary General to slow down.
Hiyo sauti ni ya deputy party leader mwingine Godfrey Osotsi. Sasa baada ya Raila Odinga kuonyesha interest ya kuwania kiti cha AU, aliachilia uongozi wa chama kwa gavana wa kaunti ya Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o kushikilia kama acting party leader. Na haya amesema ya kwamba hakuna tofauti katika chama cha ODM. Tumsikize.
Different opinion is not a wrangle. A wrangle is people are fighting and they are being violent. I don't know whether maybe the English language is poor between us.
Na katika chama uongozi ni party leader, deputy party leader na general secretary. Kumaanisha hao wote wanazungumza kwa sauti moja. Hatujaona Raila Odinga hata yeye mwenyewe akikemea Edwin Sifuna. Now, hii inamaanisha nini? Nadai kwamba Raila Odinga anamtumia Edwin Sifuna kuendelea kulaumu uongozi wa sasa wa Kenya Kwanza ili kushikilia kwa muda hadi tarehe 16 wakati uchaguzi utafanywa Addis Ababa, Ethiopia. Ikiwa Raila Odinga atashinda, serikali ya Kenya Kwanza itakuwa imeponea pakubwa. Ikiwa Raila Odinga atakosa kuchaguliwa, hatarudi Kenya na kusema ya kwamba Profesa Peter Anyang' Nyong'o, sasa kaa kando nisimamie chama cha ODM kama party leader, niendelee kucriticize the government. Kwa nini? Raila Odinga ako na njama ya kuenda kulazimisha, atalazimisha uongozi wa Kenya Kwanza, actually is going to demand more positions in the government if he loses AU chairmanship. Ikiwa hatapewa fursa ama nafasi zingine katika serikali, huenda aondoe mawaziri wake ambao wako katika serikali ya Kenya Kwanza: Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi, John Mbadi, hata mwanasheria mkuu Dorcas Oduor, ili kuembarrass uongozi wa sasa hivi. Wait and see. Sasa Sifuna anashikilia kidogo. Number 2, Raila Odinga ikiwa hatafanyiwa vile anataka, he might demand even the position of speaker in the National Assembly. You never know. Maana Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo laja. Wait and see. Ikiwa Hatakuwa considered vile anataka, kuna uwezekano wa kujiunga na opposition, akina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na wengine wote, kuhakikisha ya kwamba watachaguliwa 2027. Hiyo ndio deal iko katika siasa. Nimekueleza vile nilianza na penye nimefikisha. Hivyo ndivyo itakuwa. Tutamjua who is Raila Odinga tarehe 16 baada ya uchaguzi kufanyika kule Addis Ababa, Ethiopia. Lakini asiposhinda ndio mtaona yale ambayo nimewaeleza. Weka hii kanda mahali, tutakuja kuitumia kama evidence. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, what do you think? Raila Odinga akishindwa AU, atapinga ama atademand more positions in the government? How do you understand politics in Kenya? Utatuandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa siku ya leo, na kwamba ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Ladies and gentlemen, be blessed. Bye bye.